Nasikitika sana, nasikitika sana kuona Chukiranga anafanya kazi kubwa sana na ndiye msanii ambaye anafanya vizuri sana huko Fotokopini. Asilimia zinazochukuliwa kwenye pesa anayoingiza ni asilimia kubwa, na bado mapenzi anatoa. Yaani ni msichana ambaye kusema kweli hajajigundua na hajashtukia, na ndio maana Chukiranga ashajua kabisa kama yeye ni tegemezi kubwa sana pale Fotokopini, na ndio maana huwa akiamua kuchukua mabegi yake akaondoka, huwa wakaenda kumfuata na kumpigia magoti ili arudi aingize pesa ufotokopini. Kwa Chukiranga anafaidiwa pesa zinazoingizwa ufotokopini na mapenzi. Chukiranga ana uwezo wa kutoka hapo alipo akakae na mama yake wakafanya biashara ya kimziki na wakasonga mbele na wakafanya wakaenda mbali. Sema Chukiranga hajiamini. Ubaya wa sisi wa Tanzania huwa wengi wao wakifanya mambo huwa wajiamini, wanahisi kwamba kwa sababu huyu ndio amenitoa, nikitoka atafanya nipotee ama nisiendelee kimziki, wakati wewe sasa hivi ndiye ambaye unasikilizwa zaidi kuliko hata huyo Dynamo. Chukiranga, hebu vumburuka bwana, vumburuka, usikae hapo kwa maslahi ya mtu mwingine. Wewe huna chochote unachofaidika. Mapenzi unadhulumiwa, maana si wa kwako peke yako, na bado pesa zinachukuliwa.
Ya, bwana mtazamaji wa Trend TV, huyo si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma, na ameweka wazi kuhusiana na maoni yake kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea pale WCB. Kwa mujibu wa Ostaz Juma na Musoma, anasema kwamba bibie Zuhura ndiye ambaye anayesikilizwa zaidi sasa hivi kutoka katika lebo hiyo, na lakini ndo hivyo tena yuko pale, na kitendo cha yeye kuwepo pale Wasafi ni kwamba anawanufaisha wakina Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndiye anayeingiza pesa zaidi, lakini pia vile vile anatumika pia kama mpenzi wa Diamond. Umeona bwana, so hiki ni kitu ambacho sio kigeni, ni vitu ambavyo Ostaz Juma huwaga anavizungumza mara nyingi sana kumhusu kuhusiana na lebo nzima ya WCB, kwa sababu imeshafahamika wazi kwamba Ostaz Juma bwana ni moja kati ya watu ambao ni wapinzani, ni mtu ambaye anapinga vikali wasanii wa WCB, Diamond pamoja na wasanii wengine wote ambao wanapatikana katika lebo hiyo. So kwa kifupi ni kwamba Ostaz Juma bwana amezungumza hayo aliyozungumza, na kikubwa zaidi ni kama vile amekuwa akitoa wosia kwa bibie ZUCHU kwamba ajitoe pale WCB kwa sababu potential ambayo yuko nayo anaweza akasurvive nje ya lebo hiyo. Umeona anashindwa kujiamini, anaweza akarudi tu nyumbani kwa mama yake na wakaendelea kufanya kazi za kimziki na wakapushi na mambo yakaenda vizuri. So huo ndo ushauri wa Ostaz Juma na Musoma, amemshauri bibie ZUCHU ajitoe pale WCB. Sasa tukija kwenye issue ambapo tukizungumzia logically sasa ni kwamba ZUCHU bwana, issue ya kujitoa WCB sio rahisi. Umeona bwana, na sio idea nzuri kwa sababu ukiangalia inaonekana wazi kabisa kwamba bibie ZUCHU bwana, bila kuwa na backup ya WCB anaweza akapotea kiulaini kabisa kwenye game. Yani ZUCHU sio mtu wa kiki sana, japokuwa of course tunafahamu kwamba ZUCHU yuko na fan base kubwa sana, yani ana mashabiki ambao wanampenda kindakindaki, lakini still bado uwezo ukasema kwamba eti ZUCHU atoke WCB kwa sababu bado anahitaji support kubwa kutoka katika lebo hiyo. Lakini ukiachana na hilo, pia inafahamika wazi kwamba ZUCHU bwana ni msanii ambaye WCB wameinvest pesa nyingi sana, ndio maana amefika pale alipo, ndio maana amekuwa akifanya vizuri katika social media platforms, na pia amekuwa na fan base ile ambayo yuko nayo ni kutokana na kwamba lebo imeinvest pesa ndefu. Kwa hiyo hata kujitoa kuvunja mkataba na WCB, usije ukadhania kwamba itakuwa ni kitu rahisi, inatakiwa pia atalipishwa pesa ndefu kweli kweli, ni mabilioni ya fedha. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba ZUCHU kujitoa WCB sio kitu kidogo kama the way ambavyo wasanii wengine walivyojitoa. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma sidhani kama kinawezekana, lakini pia kuna wadau hapa mbalimbali.
Kama unavyoelewa ni kwamba kwa kawaida hivyo ndivyo hali ilivyo, ni kwamba watu huwaga wanakuja kuweka maoni yao basi moja kwa moja. Hapa napo pia kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma. Huyu hapa anaitwa Badman CDE anasema kwamba kiukweli nimeamua kumunfollow hii account ya huyu mzee sababu amekuwa ni mshenzi, amekuwa ni mtu mzima ovyo. Kiukweli ujinga wake kuuona huku mtandaoni inatosha. Kuna mdau hapa ameamua kumunfollow Ustaz Juma na Musoma. Kuna mtu anasema bwana Chukiranga ndio nani? Kuna mtu anasema bwana sijui ni Chukiranga au ni nani tena. Kuna mtu amekuja comment hivyo. Kuna mtu anasema bwana meno machafu ya njano, mtu mzima ovyo kabisa, fisadi mkubwa, mtu mzima ovyo, lo. Safisha meno kwanza, meno ni ya njano mno. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana wewe mbona wakina PNC walipotea, uliwasaidia nini? Kwa sababu bwana tupe asilimia anazokatwa Ibra kwanza ili tujue. Kwa mtu sababu bwana hayo meno sasa. Kwa mtu sababu bwana wewe tunakujua kabisa kwamba una matatizo gani. Bwana, na kuna kitu unakitafuta kwa watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana maskini ya Mungu anatia huruma kwa kweli, alafu yeye anahisi kwamba anapendwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana mswaki bei gani? Kwa nini milioni 10? Mbona huyu mzee asafishi meno yake? Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So kwa kifupi hapa ni kwamba kuna supporters wa WCB ambao wamekuja kumwashia moto kweli kweli Ostaz Juma kwa kile ambacho amekisema, ambapo obviously ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba kwa mashabiki wa WCB lazima litakuwa ni jambo ambalo limewakera kupitiliza. Umeona bwana hii issue ya yeye kuzungumza hayo aliyoyazungumza obviously lazima itakuwa ni kero kubwa kwa mashabiki wa WCB, na ndio maana amepokea madongo, amepokea maneno makali sana kutoka kwa mashabiki hao wa WCB. So it is what it is. Kwa hiki kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma sidhani kama kweli kinaweza ikatokea anytime soon. Hata kama ikatokea labda Diamond akaamua kusitisha mahusiano ya kimapenzi na ZUCHU for real, yani seriously, na Diamond labda aka move on akaoa mwanamke mwingine na ZUCHU akiwa pale pale WCB, sidhani kama ni jambo ambalo linawezekana tukalishuhudia kuona kwamba eti Diamond aka sorry, tukaona kwamba eti ZUCHU akajitoa katika lebo ya WCB kiurahisi hivyo. Kama atajitoa, manake ni kwamba labda anaweza akajitoa akaachana kabisa na mziki akaendelea kufanya mambo mengine kabisa, umeona? Lakini sio eti kujitoa pale awe independent artist au labda asimamiwe na lebo nyingine au na mtu mwingine, sio kitu ambacho kinawezekana. Lakini at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.